Guzi ambapo mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Ukawa Edward Lowassa ameahidi kuufufua uchumi wa mkoa wa Kigoma na kufanya mkoa huo kuwa kitovu cha biashara katika nchi za maziwa makuu. Mkoa wa Kigoma umezungukwa na nchi za Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia kupitia ziwa Tanganyika, lakini bado mkoa huo haujanufaika na uwepo wa ziwa hilo lenye aina mbalimbali takriban 400 za samaki. Mwandishi wetu Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Peoples. Haya wanaume, peoples. Peoples.
Magharibi mwa Tanzania ndiko mkoa huu unakopatikana, ukiwa na wakazi wanaokadiriwa kufikia zaidi ya milioni 1.8 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Kigoma, mkoa uliojaliwa kuwa na rasilimali za kutosha kama vile zao la michikichi inayozalisha mafuta ya mawese, ziwa Tanganyika na hifadhi za taifa za Gombe na Mahale, lakini bado mkoa huo unakabiliwa na changamoto za hapa na pale. Kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Community Center Mwanga katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mgombea urais Edward Lowassa anaahidi kuzitafutia ufumbuzi wa kudumu kero hizo.
Lakini kama ambavyo niliweza kutoa maji Lake Victoria kwa Shinyanga na Mwanza, yatanishinda haya ya kutoa hapa mlangoni. Yatanishinda kutoa mlangoni hapa. Nipeni kura zenu nifanye kazi. Nataka kuhakikishia Watanzania, siku mnanipa kura, nchi hii itabadilika hata kwa spidi ya kazi. Sitaki watu nyoronyoro, nataka kazi, maana ya kazi, kazi kweli kweli. Watu wanapiapia soga, hapana, tutafanya kazi. Na mimi haya nayaahidi, naahidi kwamba nitayatenda tukishirikiana na wenzangu.